Tangu mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Sawa. Na hiki ambao tuko kwenye hiki kiboti mmekiunda kwa kutumia nini?
Hiki kama jinsi unavyoona hapa tumeunda kwa kutumia madumu, mbao hizi na unaona kamba imepita hapa.
Okay.
Kwa hiyo chini kuna madumu alafu yamefungwa na nyaya kwa chini.
Aha. Sawa. Kwa hiyo mnakuwa mnatumia ni nguvu inatumika au ni kitu au kuna kama engine hivi? Hapa ni nini kinatumika?
Hapa chini hamna engine. Ila tu kama unavyoona tumefunga kamba hivi. Kwa hiyo maana tunavuta kamba hivi ndio tunapata kwenda.
Kina uwezo wa kubeba watu wangapi kuvusha kwa wakati mmoja?
Watu zaidi ya 30 wanavuka hapa kwa wakati mmoja.
Eh bana. Na ni binadamu tu pamoja na mizigo yao?
Tukiweka watu 30 inamaanisha kwamba mizigo haiwezi kupita tena. Ila kama kuna mizigo tunapunguza watu.
Okay. Lakini pia nimeona kuna pikipiki zinavuka hapa, sio? Na ina uwezo wa kubeba pikipiki ngapi?
Sawa sawa. Pikipiki 6.
Pikipiki 6.
Zinapita.
Sawa. Na hao binadamu au watu kuna pesa yote ambayo mnaitoza au wanapita bure?
Kuna pesa kiasi ambayo tunatoza. Maana hizi tumetumia gharama hapa, madumu tumenunua, mbao hizi, kamba, kwa hiyo lazima tunachukua kidogo.
Mtu mmoja mnamtoza kiasi gani?
Mtu mmoja tunatoza shilingi 500.
Shilingi 500.
500.
Na pikipiki?
Pikipiki 1000.
Oho. Sawa, lakini pia nimeona kuna changamoto kwamba kutoka kwa mfano labda mtu ana mzigo wake akifika anaushusha ng'ambo, nyewe ndio mnauvusha, si ndio? Gari inakuwa upande wa pili. Pia inakuwaje hapo?
Kwenye upande wa mizigo, kwa mfano mtu mzigo ukishushwa kule, ina maana mzigo pale nao tutachaji kiasi fulani cha pesa, maana tulikuwa tunafanya kazi pia.
Na mko jumla ya manahodha wangapi hapa?
Hapa tupo wawili.
Na ukitaja nahodha ina maana unaizungumzia taaluma hiyo, sio? Hebu niambie, unahodha ilikuwaje? Kwamba unajua kuogelea, unajua kuendesha baadhi ya vitu vya moto kwenye maji au?
Hapa kuogelea najua.
Okay.
Kuogelea najua, na kufikia mimi nikaamua kufanya hii kazi ina maana kwamba siwezi nikafanya fanya kienyeji, maji kidogo nayawezea, umeona?
Au sio? Na kazi mnaanza muda gani mpaka muda gani?
Hapa kazi tunaanza saa 12 asubuhi, alafu tunafunga saa 4 usiku.
Saa 4 usiku.
Yeah.
Eh bana, kwa hiyo kwa haraka haraka kwa siku mnaweza mkawa mmevusha, yani kwenda na kurudi trip ngapi?
Sijawahi kufanya hizo hesabu kwa kweli, nitakudanganya.
Okay.
Sijawahi.
Sawa, naona pia kuna vyombo viwili, kuna hiki na kile pale. Ile ni ya mtu mwingine au ndio nyinyi wenyewe?
Ni sisi wenyewe tumefanya tu kwa ili kusudi kurahisisha, make mwanzoni tulikuwa nayo moja. Sasa ile foleni watu huku wanawasubiri na huku tukaamua tutengeneze nyingine, kwa hiyo tukawa nazo mbili.
Okay. Sawa, lakini pia kuna daraja kule upande wa pili. Hiyo inakuwaje? Yaani mtu kwa hiyo inakuwa mtu mwenyewe anachagua aidha apite huko au kule au ikoje?
Hapo sasa mtu anachagua, maana kuna mwingine anaogopa kupanda kule juu, maana ni parefu sana. Sasa anaamua kupita huku.
Okay.
Kuna wengine nao wanaona kupita humu ni shida kwenye maji, sasa wanaamua kupita kule juu darajani.
Okay. Na kule wanachajiwa kiasi gani?
500, abiria anatoa 500 lakini pikipiki 1000 vile vile.
Aha. Bana, mimi nimefurahi sana. Na sasa huu mto unaitwa mto gani?
Mto Duma.
Haujawahi kukauka?
Huu huwa unakauka lakini maji hayaishi, yanapita yanabaki kidogo kidogo. Hayakauki kabisa kama kukauka, hayakauki.
Sawa. Kwa hiyo ikitokea kwa mfano umekauka, nyie ina maana hamna kazi tena.
Ukikauka sisi hapa tunakuwa hamna kazi. Sasa maji yamekauka, wewe utamvusha nani? Maana mtu anapita tu mwenyewe anatembea.
Okay. Kwa hiyo nadhani maombi yenu makubwa ni kwamba mto uendelee kuwepo, sio?
Hamna, sio maombi makubwa. Hapo tunafanya tu kama kusaidizana, si unajua?
Au sio?
Sisi wenyewe hatuombi lakini tunafanya tu kama kusaidizana.
Oho. Hii ng'ambo ya pili vipi? Inaonekana kuna idadi kubwa sana ya watu kwa sababu nyewe mko busy sana kwenda na kurudi muda mwingi. Kuna watu wengi wanaishi, sio?
Hapana, si unakuta huku ni mgodini. Kwa hiyo watu wana business zao, wanaenda, wanarudi, kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuko busy kidogo.
Sawa. Kuna labda kiongozi yote wa serikali ashawahi kupita hapa na akaona hii adha ambayo iko hapa?
Alishapita, lakini nahisi mimi hiyo siku sikuwepo. Ila nasikia kama alishawahi kupita lakini mimi sikuwepo.
Sawa, nini ambacho unakizungumza kwa serikali ya Tanzania? Of course ni idea nzuri na mnapata pesa, lakini kwa wakati mwingine pia ni changamoto, sio? Nini ambacho unakisema kwa serikali?
Maombi yangu kama Mtanzania, unajua watu tunateseka. Sawa, sisi hapa tunafanya kazi, tunapata riziki kidogo, lakini tunateseka tu kwa ujumla. Kwa mfano maji yakiwa mengi sana, sisi hatuwezi kufanya kazi. Sasa ina maana tunaposhindwa kufanya kazi, tunakuwa tumekwamisha watu mizunguko yao, nini mishemishe kazi, na watu wanakwama. So ni bora zaidi serikali ikaamua kuchukua jukumu la kujenga daraja hapa ili kusudi watu wasikwame kwenye mishemishe zao. Ina maana kama serikali ikitengeneza daraja hapa, itakuwa imerahisisha sana.
Na kuna mapato yote ambayo mnatoa labda nyie?
Kwa serikali ya kijiji huwa tunatoa.
Okay.
Tunatoa mifuko miwili ya simenti.
Kwa kila siku au?
Kila wiki.
Kila wiki.
Kila wiki.
Oh, kwa hiyo inakwenda kwenye serikali ya kijiji.
Serikali.
Lakini wao hawajawahi kuboresha chochote hapa.
Amna, kipindi hicho sisi tuliwahi kutoa, tulikuwa walisema kwamba kuna ujenzi wa choo. Sasa wakasema kwa kuwa tuna ujenzi wa choo bana, na nyinyi inabidi tumchangie kidogo. Sasa wakasema mtakuwa mnaleta mifuko miwili ya simenti.
Okay.
Lakini kwa wenyewe wanakuja wanasema tu bana, tutakuwa pamoja hivi na hivi, tunakuwa tunasaidizana kwenye mambo fulani fulani yakitokea tunasaidizana.
Okay, kuna kipindi maji yanajaa zaidi, I mean yanajaa kuliko hapa.
Kuna kipindi maji yanajaa sana kiasi kwamba hata sisi hatuwezi kufanya kazi.
Okay.
Hatuwezi.
Lakini pia natazama kuna magogo pale makubwa. Hiyo inakuwaje yenyewe afu na mko kwenye hiki kipando?
Haya magogo yanakuja wakati maji yakiwa mengi zaidi.
Okay.
Sasa na wakati maji yakiwa mengi sisi hatufanyi kazi. Tunaamua kustop. Kuepusha adha kama hizi, tunaona magogo kama hayo, ina maana hatuwezi kufanya kazi.
Sawa, lakini vipi kwenye issue ya usalama pia? Maana mnapita juu ya maji hapa. Hamjawahi kuzingatia labda life jacket na hata abiria wenu pia kuwapa life jacket?
Kweli kwa hapo tulikuwa bado hatujajipanga zaidi.
Okay.
Tulikuwa bado maana ndo mwanzo mwanzo tunaanza, ndo tunaanza, so tulikuwa hatujajiimarisha zaidi mpaka kuleta vile vitu.
Au sio?
Sisi tunachoangalia tu kwamba maji yakizidi sana tunafunga kazi, hatufanyi kazi.
Oho, huu ni mto Duma kama ambavyo unaona, hao ni vijana wa Kitanzania ambao wanaamua kuchukua senti zao hapa, na ukivuka upande wa pili unakwenda kwenye mgodi wa Bulumpaka kama sijakosea. Ni sehemu ambayo inakaliwa na baadhi ya Watanzania walio wengi kabisa. Kwa hiyo ili kurahisisha kazi zao kuvuka ng'ambo ya pili ni lazima utumie usafiri huu kama ambavyo mimi unaona. Oh, nahodha washa chombo tuwezetu. Nahodha washa chombo tuwezetu sisi tukavuke ng'ambo ya pili bana. Hii ni Ayo TV na ina ripoti kutoka Bariadi kwenye wilaya ya Bariadi mkoa wa Simiyu Bulumpaka, au sio? Kama ambavyo unaona niko na manahodha hapa, mambo ni burudani kabisa. So lakini usalama kama jamaa ambavyo ametuhakikishia yeye anajua kuogelea na walikuwa hawajaliwazia sana swala la life jacket. Kwa hiyo nadhani wakipata life jacket itakuwa ni bora zaidi. Brother, swali la mwisho tu, unatumia muda gani kuvuka kutoka ng'ambo ya kwanza kwenda ng'ambo ya pili?
Kama dakika 2.
Dakika 2. Unakuwa tayari ushafika, sio?
Yeah.
Bana, fresh sana.